Watu wameanza kumwakia Diamond Platnumz kwa madai ya kwamba eti yeye ndiye anahusika kwa asilimia kubwa sana katika kumuharibu Zuchu kimuonekano, kitabia na mambo mengine yote mapya ambayo tunamuona Zuchu yuko nayo sasa hivi. Ukizingatia ama ukirudisha nyuma miaka kule jinsi alivyokuwa awali sivyo alivyokuwa wa sasa hivi. Jamani, mbona mambo yamebadilika? Wa zamani sio wa sasa. Sema tu watu wanashindwa kuelewa. Hivyo ni kwa sababu tu Diamond Platnumz yuko na Zuchu, basi wanaamini kila kitu ambacho anakifanya Zuchu, kila vazi analolivaa Zuchu, kila mwendoko wa Zuchu sasa hivi, basi Diamond Platnumz ameshiriki katika kumharibu. Haya sio maneno yangu jamani, ni maneno katika komenti, katika posti za mashabiki huko, I mean katika posti ya Zuchu, watu wengi sana wametoa maneno kwenye upande wa comment na kumlaumu Diamond Platnumz kwamba ndiye amehusika kumharibu Zuchu kutokana na hili pozi ambalo Zuchu ameliweka katika hii picha ambayo ameiposti kupitia kwenye page yake pale kwenye feed Instagram. Ameweka hiyo posti ambayo katika harakati za kutangaza tu Infinix yake kama ambassador ama kama brand ambassador, amejikuta akiweka pozi fulani hivi kama la kushika suruali kwa chini. Mara nyingi sana inakuwaga ni swaga, ama wanaume wengi wanakuwaga wanashika hivyo, especially wakiwa wamevaa mabwanga mabwanga fulani, wanashika kwa upande fulani hivi kwa chini hapo. Sasa watu wanamuuliza Zuchu, umeanza lini uhuni wewe? Alafu wewe mtoto wa kike, ni vitu gani hivi ambavyo unavifanya? Ama kuna vitu ambavyo Diamond Platnumz anakuharibu? Nakumbuka hata kile kipindi ambacho Zuchu anaanza game ama anaanza kufanya kazi na hii team WCB, tulimuona namna ambavyo alichukuliwa na Diamond Platnumz kupelekwa shopping. Mpaka watu wakasema mbona Zuchu sasa, mbona Diamond Platnumz anamvalisha Zuchu kama vile ambavyo alikuwa anamvalisha Tanasha? Wengi sana wakawa na wasiwasi kuanzia pale kwamba Diamond kuna vitu vyake ambavyo anavipenda na anatamani mwanamke yoyote anayemuona mbele yake awe vile. Sasa ni kwa nini anafanya vile ikiwa huyu ni msanii tu wa kawaida? Wengi walidoubt kuanzia kipindi kile kwamba why, kumbe Diamond tayari alishaanzaga kumpenda, alishaanzaga kumbadilisha tangu kipindi kile, alishaona kwamba huyu naweza nikawa naye huko mbeleni, kongoja nimfanye awe hivi mi vile ninavyotaka. Wengi sana walianza kudis kwamba Diamond anamvalisha kama alivyokuwa anamvalisha Tanasha, kwa sababu Tanasha kipindi yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kuna namna fulani vile alikuwa anavaa. Yes, kuna mavazi fulani vile alikuwa anayavaa. Na hata Zuchu pia ukimtazama sasa hivi yuko hivyo hivyo kama ambavyo alikuwa anavaa Tanasha. Kwa shopping yake ya mara ya kwanza kabisa, mavazi ambayo alikuwa amevalishwa, watu wakanasema jamani Zuchu. Na kadri siku zinavyozidi kuendelea, anavyovaa hizo crop top, mara avae sijui vitu gani, mara achuchumae sijui apige picha. Yani watu wanamwambia sasa kukataa ile dili la pombe na ama kukataa ile dili la mvinyo na haya unayoyafanya yana tofauti gani? Kwa sababu unajua Zuchu alivyokataa ile dili la mvinyo lile ambalo lilizua gumzo hapo kati na Nandy, watu wengi sana walimwambia sasa kwa dini gani? Labda ingekuwa zamani huko, kwa sababu Zuchu zamani ulikuwa unamuona kabisa dini imemkaa kweli kweli, lakini tangu alivyoanza ukaribu na Diamond ama kipindi cha kuchanganya changanya hapa, especially alivyoanza mahusiano, kuna namna fulani hivi Zuchu amebadilika. Ni sawa, kuna namna fulani msanii anatakiwa aonekane kimavazi na mambo mengine kama hayo, na ndio maana hata Nandy ni muumini wa Mwamposa, anasali, lakini sasa ukija kwenye upande wa mavazi huku, we mwenyewe utafurahi na show. Watu wanasema mavazi ya kufikisha mbinguni. Tukirudi kwenye hili pozi ambalo watu wengi sana wamelidisi na kusema kwamba Diamond Platnumz ndo amechangia kumharibu Zuchu kwa namna ambavyo tunamuona hivi. Kuna huyu hapa alicomment hapa katika harakati za Zuchu kushika huko chini ya Zifu ni mwanaume, akasema Mondi kakuharibu wewe, unashika wapi sasa huko? Anamwambia huko unaposhika ni wapi? Mbona sasa kama Diamond kakuharibu ndo ushike hapo hata kama ni swaga. Huyu hapa akamjibu akamwambia si swaga hizo, yani kuna swaga namna fulani hivi mtu inabidi uishi kichizi ama uweke mapozi yale ya kichizi chizi hivyo, unaona kwa ni swag tu kutokana na aina ya nguo pia aloivaa na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu anasema hata kama ndo swaga ndo ashike hivyo jamani, ndo ashike hapo, unaelewa. Kwa kuna wengine wamemdisi. Huyu hapa mwingine akamwambia dada Zuchu, kwani hapo chini umeshika nini? Anamuuliza kwani hapo chini wewe dada Zuchu umeshika nini? Mwingine akaja huku akamwambia we mtoto unashika nini sasa hapo, huna adabu wewe. Akamwambia kwamba yeye ana adabu, ni kitu gani ambacho anakishika hapo chini bana. Kwa ndo vitu ambavyo watu wengi sana wameweza kumwambia hapo kwenye hiyo post, wanamwambia hakupaswa kushika hivyo hata kama ni swaga, na wengine wanasema kwamba Diamond ameshiriki katika kumharibu. Je, na wewe unaafiki hilo kwamba Diamond ameshiriki katika kumharibu Zuchu kwa sababu alikuwa ni mtu wa dini, unaelewa, alikuwa ni mtu wa dini Zuchu huyu hapa. Kipindi kile hata kabla hajaingia usafini, kwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia tulikuwa tunaelewa, alikuwa anarekodi vikripu vyake akiwa anaimbaimba nyimbo za kazi za msanii yoyote yule, anafanya cover, anafanya nini, alikuwa anavaa vizuri kweli, japo mpaka sasa hivi namsifu. Kuna urembo mwingine Zuchu hana, unajua, na hata makeup sio mtu wa mara kwa mara. Kuna sehemu nyingine Zuchu anaweza akaenda bila hata makeup, yani sio kitu ambacho amewekewa kipaumbele, anaangalia na sehemu yenyewe ya kwenda. Lakini pia si mtu wa kuvaa ovyo kihivyo, yani si mtu wa kuvaa uchi kihivyo kama wengine, kama kina Faima hivi, kama kina nani, namna ambavyo anavaa, unaelewa. Yeye ni mtu ambaye kidogo, ama kama kina Gigy Money, yani yeye ni mtu ambaye kidogo hata kama akivaa hivi basi kidogo kitovu kakiacha, mapaja kidogo, lakini sio yule completely kabisa anakuwa yani utupu, unaelewa. Lakini kuna namna fulani hivi urembo, ukimtazama kucha zake Zuchu hapaki hina, I mean, wala haubandiki kucha. Yani hiyo ni aina fulani hivi kwamba dini anayo. Ukimwangalia kucha zake, mastaa wengi sana wa kike watazame kwenye kucha. Na ndio maana hata juzi alivyoweka kope za bandia akamwambia Zuchu, hebu urembo ukupite. Haupendezi kabisa ukibandika hiyo mikope. Mbona ukiwa hivyo hivyo unakuwa tu mzuri. Kwa hata kucha pia sijawahi kumuona Zuchu akiwa amepaka rangi kwenye kucha za mikono. Sijajua kwa miguu kwa sababu mara kwa mara simuoni, lakini unafahamu wale Waislamu wao labda hina, lakini kupaka rangi ni kitu ambacho huwa si chao kabisa, na hata kubandika makucha. Lakini tumeona wengine wakifanya hivyo vitu. Kwa hiyo bado anaishi kwenye dini, lakini shida ni kwamba tu tayari umeshaingia katika maisha mengine ya ustaa. Na tusimlaumu Zuchu kwa sababu hata wewe ambaye unanisikiliza, jinsi ulivyokuja da na shangazi yako kaja, ama jinsi ulivyokuja da na magari ya msiba, pengine umedandia hata nini, gari hizi za mizigo, sivyo ulivyo sasa hivi. Kuna namna fulani unajaribu kwenda na utandawazi, unaelewa. Na vile vile msanii yoyote aweza akajiweka vile vile. Unajua kuna credit zake msanii kujiweka kwa yani kiklasi na mambo mengine kama hayo. Na ndio maana watu wengi sana walikuwa wanamwambia Diamond Platnumz, yani hadhi zako ni kweli za kumiliki ndege. Na hata yeye kwenye interview fulani Dai alisema kabisa kwamba mimi jinsi nilivyo, mimi ni mtu fulani hivi ambaye natakiwa ni focus zaidi kwenye kazi kuliko yani kuilinda ile thamani yangu na mambo mengine kama. Ndio maana najitahidi kuwa na Marorois, ndio maana najitahidi kuwa wakishua zaidi, ndio maana yani kulinda ile status yake. Sasa kuna wengine wanasema kwani kuwa tajiri lazima ujionyeshe kwamba kukaa bila nguo ama kukaa tumbo wazi ama nini, lakini ni namna fulani tu mtu ukiwa msanii lazima hauwezi ukapiga picha kila siku umevaa madila ama umevaa mabaibui ama umevaa mabwanga. Kuna namna ya kuwaburudisha mashabiki zako na wawe hivyo. Na kama ulikuwa unataka basi uwe hivyo kidini zaidi, basi ungeimba hata kaswida ama ungeimba gospel ama ungeimba yani hivyo, unaelewa. Kwa kuna namna fulani hivi ya mabadiliko. Naweza tukasema kipindi kile alikuwa bado hajaingia kwenye game, na ndio maana alikuwa vile ambavyo tumeona alikuwa mgeni mgeni, lakini alivyolizoea jiji ama alivyoanza sasa kukutana na mafanikio, akaamua kuwa sasa kuwa kisanii. Si kwa ubaya, lakini watu wamezungumzia pia hizo swag zake, eti anasema kwamba Diamond ndiye aliyemharibu, especially kushika hiyo nguo hivyo. Je, mtazamo wako ni upi hapo? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.